Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula amemtaka mgombea wa urais wa chama cha Azimio Raila Odinga kupeana mkono na rais mteule William Ruto kwa minajili ya amani. Katika video iliyoonekana na Star mnamo Ijumaa, Wetangula alisema madhumuni ya kupeana mkono hayatakuwa kushiriki serikali bali tu kuhakikisha amani inakuwepo. Nikiyarejelea maneno yake, Moses Wetangula alisema hivi: "We want to advise our brother Raila Odinga, this is not the first time you have not won an election. This is in fact the fifth time. Accept that things happened the way that they did. Shake hands with us, not to share the government, but to bring peace in the country." Wetangula alisema hilo likitokea litasaidia katika kupeleka nchi mbele badala ya kukaa kwenye jambo moja kwa muda mrefu. Hata hivyo, alisema kuwa Raila atakumbukwa milele kwa majukumu muhimu ambayo ametekeleza humu nchini. Kwa maneno yake mwenyewe, Moses Wetangula alizidi na kusema hivi: "We will give Raila his respect as a former prime minister, as a man who has walked length and breadth of our country playing politics and in life. It can be so near yet so far. Unfortunately for you, my brother, it has been so near yet so far." Kauli yake inajiri baada ya Raila kusema kuwa ataenda katika mahakama ya juu ya Kenya ili kupinga matokeo ya urais. Nikiyarejelea maneno yake, Raila Odinga alisema hivi: "Let no one take the law into their hands. We are pursuing constitutional and lawful channels to invalidate Chebukati's illegal and unconstitutional pronouncement. We are certain that justice will prevail." Raila alishika nafasi ya pili baada ya William Ruto katika matokeo yaliyotangazwa Jumatatu na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Timu yake ya wanasheria inachunguza sababu saba muhimu za kubatilisha ushindi wake Ruto katika mahakama ya juu. Mawakili hao wamekuwa wakikutana katika eneo la Lavington jijini Nairobi ili kushinda makataa ya Jumatatu wiki ijayo kuwasilisha ombi la urais. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu swala hili, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.